Hamjambo wanafunzi wote na wanajamii katika mtandao wa YouTube. Ni mwalimu wenu wa Kiswahili, Mwalimu Titus Baraza. Pengine kwa muhtasari ni kwamba mimi ni mwalimu katika shule ya Akademia ya Ansaru Sunna mjini Nairobi. Vile vile ni mwalimu katika mitandao ya YouTube, pia natumia katika tovuti au mtandao wa Zoom. Vile vile darasani pia tunachangamka. Kwa muhtasari ni kwamba leo hii ni siku maalum, siku spesheli ya watahiniwa. Kwa hivyo naomba moja kwa moja unisikilize katika vipindi vyangu, sana sana katika uandishi wa insha. Nitaanza na wanafunzi wa darasa la nane kwamba tarehe 25 tutakuwa na mitihani ya KNEC, yaani mtihani wa KCPE na wa gredi ya sita. Kwa hiyo pia kutakuwa na waandishi wa insha. Sana sana insha huwa na alama ama maki 40 juu ya 40, na mwanafunzi bora ni mwanafunzi ambaye anapata alama za juu kuanzia alama 30 juu ya 40 na zaidi. Kwa hiyo nitapitia kwa muhtasari tu sifa za insha bora, jinsi Waswahili husema sifa za insha bora. Kama mpishi, unapopika chakula chako lazima ulainishe chakula kwa viungo, na viungo pia lazima viandaliwe katika kiwango ambacho kinatakikana. Ni sawa na uandishi wa insha. Unapoandika insha yako bora, lazima utumie fani za lugha kama vile tashhisi, kuna tafsida, kuna chuku, kuna matumizi ya inkisari, kuna matumizi ya lugha ya heshima ama isiyokuwa na makali. Vile kuna matumizi ya nahau ama semi au misemo, kuna matumizi ya methali ambazo zinawiana na insha lengwa. Pia kuna matumizi ya tashbihi, kisha nomino makundi, nomino jumuishi, nomino za udogo na kadhalika. Basi tunapoandika insha tunazingatia sifa za insha bora. Sifa za insha bora moja kwa moja huwa kama vile urefu wa insha. Unapoandika insha katika kiwango cha darasa la nane ama kidato cha nne, insha yako isipungue kurasa mbili. Urefu wa insha isipungue kurasa mbili. Manake ukiandika insha ambayo ni chini ya kurasa mbili, inamaanisha hivi, maki ama alama 40 umekosa, kwa sababu huwezi pewa insha ama swali la kuendeleza ama kumalizia ama insha bunifu yoyote kisha uandike chini ya kurasa mbili. Manake dhumuni na malengo ya swali hutakuwa umetekeleza. Basi ni bora mwanafunzi andike insha bora akizingatia urefu wa insha. Kisha cha pili, uzingatie ngeli na viambishi ngeli. Kwa Waswahili wanasema kwamba asiyejua ngeli basi nacho Kiswahili hakifahamu. Unapoandika insha yako zingatia ngeli husika na ngeli ambatane na nyakati ama wakati uliopita. Sana sana vipindi ama hadithi, matukio ama visa vyote kuandikwa kwa nyakati zilizopita. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi yote azingatie nyakati maalum ili aandike kisa kinachoawiana na swali. Kisha tatu, pia lazima utumie fani za lugha ambazo zimetajwa awali. Fani za lugha zitumiwe, lakini si kwa wingi sana, bali kwa inavyofaa. Tumia fani za lugha, ama kama ni methali, tumia methali ipasavyo. Methali zako ziwiane na swali. Tumia misemo ambayo inawiana na swali. Yaani usipachika pachika mapambo ya lugha ovyo ovyo, kwamba mwalimu alisema utumie fani za lugha, la. Tumia mapambo ya lugha ipasavyo. Kisha kuna matumizi ya upande wa matini na mantiki. Panga ibara zako ama aya. Aya zako ziwe zina usawa fulani. Kama aya ya kwanza iko na sentensi ama mishororo sita, basi aya ya pili nayo ifuate vile vile, kisha aya ya tatu hadi aya ya mwisho. Usiandike aya moja una sentensi tano kisha aya nyingine sentensi 11, basi kutakuwa na kazi yako, matini yako hatakuwa na mpangilio unaofaa. Angalia matini kisha mantiki yako. Hati nadhifu. Hati nadhifu. Kinachomfanya mtahini aone kwamba insha yako ni sawa ama ni bora kwa mtazamo ni hati ama maandishi yako. Maandishi yako, chonga herufi ipasavyo. Ukitumia mtindo wa mstatili ama mtindo wa mlazo kulia ama kushoto ama wima, tumia mtindo ule ule mwanzo hadi mwisho. Usibadili hati. Aya ya kwanza utumie hati ya mstatili ama wima, kisha aya ya pili utumie mlazo kulia, Ama kushoto. Ukibadilisha vile vile, basi kutakuwa na shauku kwamba mwanafunzi huyu ama mwanagenzi huyu amepigwa jeki, ambalo si jambo zuri, huenda ukaadhibiwa vikali. Kuna la nne, uzingatie uakifishaji. Alama ama alama za uakifishaji kama vile koma, vituo, nukta pacha, koloni, kisha vistari au matumizi ya parandesi. Tumia alama za uakifishaji ipasavyo. Usije ukatumia alama za uakifishaji visivyo, manake utaadhibiwa. Walimu ambao wanasahihi ama wanasahihisha mitihani katika kiwango cha kitaifa ni walimu ambao wamebobea katika Kiswahili. Kwa hivyo uwe makini, kosa lolote litakugharimu. Kumbuka watahiniwa sasa hivi wanafunzi wa darasa la nane wako takriban 1,200,000. Kwa hivyo unapoandika insha yako kumbuka kwamba si wewe peke yako, bali kuna wanafunzi wengi nchini Kenya. Kwa hivyo nawahimiza wanafunzi kwamba vipindi vyangu vya YouTube vitarejea moja kwa moja kuanzia kesho. Kwa hivyo kutakuwa na mapochopocho jinsi ya kuandika insha bunifu, insha ya methali, kuna insha ya kumalizia na kuna insha ya kuendeleza. Kisha jinsi ya kuandika insha za kiuamilifu kama vile insha za barua, barua rasmi, barua ya kirafiki. Kisha kuna uandishi wa mazungumzo, mijadala, insha za kipekee kama vile hotuba. Vile vile kuna insha kuhusu majibizano na kadhalika. Pia kuna insha za kutumia picha, kama vile unapewa picha fulani kisha wanasema andika insha kulingana na picha ambayo umepewa. Kwa hivyo wanafunzi sisi tunawapenda kama walimu. Tumewaandaa miaka na mikaka tangu Januari hadi sasa hivi. Sasa ni jukumu lako wewe kumrejelea mwalimu ama kupekua mabuku moja kwa moja, uangalie ambacho ulisoma na mwalimu, ambayo ulisoma na mwalimu, upange moja kwa moja. Mitihani maswali ni yale yale tu, Kiswahili ni kile kile tu, lakini kupata maki ama alama za juu inalingana na mwanafunzi umejipanga namna gani. Kwanza jipange kiafya, hakikisha unakula chakula ambacho kina virutubisho ama madini ambayo yatakufanya usiwe mgonjwa siku ya mtihani. Pili, hakikisha unaomba mche Mwenyezi Mungu akupe siha, manake wewe ni kama askari ama mwanajeshi anayeenda kwenye vita. Lazima umwombe dua Mwenyezi Mungu naye akuneemeshe, akupe akili timamu, akili ambazo zinatambua swali na jibu lake. Kwa mengi zaidi tutaendelea kuambiana kwenye mitandao ama tukikutana kwenye mji mkuu wetu wa Nairobi. Pia usisahau kusema Mwalimu Titus Baraza ama Professor Titus ambaye ni mwalimu wa Kiswahili na hisabati, basi tutasaidiana moja kwa moja. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa hivyo vipindi pia shule za upili kuna fasihi andishi na simulizi bado, vipera kama hadithi, migani, ngano, visasili na kadhalika, tutapekua moja kwa moja. Tumbo lisiloshiba, muhtasari wake na jinsi ya kujibu maswali ya maelezo. Kwa hivyo asanteni kunisikiliza na mbarikiwe.